Kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kufika leo hii ikiwa ni siku maalum ya kumbukumbu ya mashujaa wetu hapa Mwanza katika mnara wa mashujaa kutoka Lake Province waliopigana vita ya mwaka 1914 hadi 18, lakini pia wale waliopigana vita ya mwaka 1939 na mwaka 1945. Wapo ndugu na jamaa zetu wengi ambao hawakujaliwa bahati hii kwa kuwa huwa wametangulia mbele za haki. Tutaendelea kuzidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awape mapumziko mema peponi. Kwa hiyo tunaendelea kuthamini siku hii ya kumbukumbu ya mashujaa, kwani tuna kila sababu ya kuwaenzi na kuwathamini mashujaa walioweka historia ya kuipigania nchi yetu na hatimaye kupoteza uhai wao katika harakati za kupigania nchi yetu. Ndugu wananchi mlioko hapa, Tanzania huadhimisha siku ya kuwakumbuka mashujaa waliopoteza maisha yao wakiutetea, kuupigania na kuulinda uhuru wa Tanzania kila ifikapo Julai 25 ya kila mwaka. Siku hii ni maalum kwetu kama nchi ya kuwakumbuka mashujaa na tunaiadhimisha kwa kufanya dua na sala maalum ya kuwaombea mashujaa waliopoteza maisha kwa ajili ya nchi yetu. Aidha, tunatumia siku hii pia kuiombea nchi yetu iwe na amani, ili kupitia amani iweze kupata maendeleo zaidi ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Hakuna maendeleo kama nchi haina amani. Pia nipende kuwakumbusha wanamwanza na Watanzania wote kuendelea kuwakumbuka mashujaa wetu waliopoteza maisha yao wakiutetea, kuupigania na kulinda uhuru wa Tanzania. Sisi tulio hai hatuna budi kutambua wajibu wetu wa kuwa tayari kwa ajili ya kulinda uhuru wa mipaka ya nchi yetu. Ndugu wananchi, viongozi mlioko hapa, historia ya Tanzania haiwezi kutimia bila kutaja mashujaa wa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambao walitoa uhai wao kupigania uvamizi wa utawala wa kikoloni. Na hatuna historia pasipo mashujaa, kwani mashujaa hao walitumia mbinu na silaha za asili dhidi ya wakoloni waliokuwa na silaha imara. Ndio maana hata leo hapa tumeweka mashoka, mishale, upinde, kwa sababu ndiyo silaha ambazo zilitumika wakati huo kuilinda nchi yetu ya Tanzania, wakati huo Tanganyika. Hata hivyo, mashujaa hao walipanda mbegu ya utaifa, uzalendo, ukakamavu, amani, upendo, mshikamano kwa jamii zao. Mbinu walizotumia mababu zetu hawa zimeendelea kuboreshwa na kuendelezwa kuwa mbinu za kisasa za kuendelea kulinda taifa letu, mipaka na rasilimali ya nchi yetu. Ndugu wananchi na wanamwanza, viongozi kwa ujumla, naomba niwakumbushe kuwa njia mzuri na zaidi ya pekee ya kuendelea kuwaenzi mashujaa hawa na waasisi wa uzalendo kwa taifa letu ni kutekeleza kwa vitendo dhana ya uzalendo, uadilifu na kufanya kazi kwa bidii, kulinda rasilimali za taifa, kupambana na kuzuia rushwa, kuacha wizi, uzembe, lakini pia kuendelea kupambana na ujangili wa wanyamapori na kupambana na dawa za kulevya. Ndugu zangu wote, mmejionea kasi ya ustawi wa maendeleo na ujenzi wa taifa letu toka nchi yetu imepata uhuru hadi leo. Maendeleo na ujenzi wa taifa letu unavyoendelea kuimarika kila siku katika uongozi huu madhubuti wa serikali ya awamu ya sita. Hivyo napenda kutumia fursa hii kuendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita na kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kutoa fedha nyingi na kufanya uwekezaji mkubwa katika kujenga uchumi na kuboresha hali za maisha ya watu, ikiwemo kuendeleza miundombinu ya kimkakati ya kiuchumi na kijamii.
Aidha, Mheshimiwa Rais wetu akiwa Amiri Jeshi Mkuu ameendelea kuisimamia nchi yetu hadi leo tuko salama. Ameendelea kuboresha vyombo vya ulinzi na usalama, na tunaona jitihada mbalimbali zinazofanyika, na nchi yetu sasa imekuwa pia ikitumika kulinda nchi nyingine kupitia jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na jumuiya nyingine. Kupitia maadhimisho hayo, naomba nitumie fursa hii niwakumbushe ya kuwa kama mnavyofahamu, mwaka huu 2024 taifa litakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa niaba ya serikali ya mkoa, naomba kuwakumbusha wote kushiriki zoezi hili muhimu la kitaifa kwa amani na utulivu, ili tuendelee kuidumisha amani na kuendelea kuienzi nchi yetu. Na tuendelee kuwatakia kila laheri wale mashujaa wetu waliopumzika mbele ya haki, na sisi tuendelee kuenzi yale mazuri yao kwa kuendelea kudumisha amani, utulivu wa mkoa wetu.